TV Nuru ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikumbushe tu kama leo ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tangu mwanzo tulipoanza na hapa ndo tunamaliza shughuli yetu kubwa ya siku ya leo. Wallahi ilikuwa furaha kwa Waislamu. Nuru zimefarijika kwa kuweza kumpokea shekhe wetu, mufti wetu wa nchi yetu ya Burundi katika jiji hili la Bubanza katika mkoa wa Bujumbura pana. Alhamdulillah, tuwashukuru wote Waislamu ambao mlitufuatilia toka mwanzo tulipofika mpaka hapa tunapomalizia, na pia tuwashukuru wageni wote warifiwa waliofika hapa, na pia tupenda pia kutoa shukurani kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia TV yetu pendwa Rais TV Nurul Islam. Utakuwa pamoja na utaendelea kwa pamoja na bado uko pamoja na kijana wako Machachali Abdul Karim almaarufu Balala, bila kusahau aliyoko nyuma ya kamera si mwingine ni Sheikh Abubakar almaarufu Habat Sauda. Endelea kufuatilia taarifa zote utazikuta ndani ya Rais TV mchana na usiku, utajua maendeleo ya Uislamu na Waislamu katika kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafurahi sana, nafarijika kuona nimesimama hapa na mzee wangu alikuwa hapa tangu mwanzo mpaka hapa tunakwenda kumaliza, lakini tapenda kwanza jitambulishe ili kila mtu aweze kumjua na nafasi yake katika sehemu ya Komebu. Karibu Sheikh.
Naam, kabla sijatambulisha nami pia nafurahi kama unavyofurahi kuipokea televizio yetu inaitwa Rais TV. Mimi naitwa Imam Juma Ali Kabuzi. Naam.
Mashallah, una nafasi gani katika utawala ndani ya Komebu?
Katika ndani ya Komibu mimi ni memba wa Komibu. Ni memba wa Komibu.
Mashallah. Mashallah. Ni kheri iliyokuwa kubwa sana kusimama na mzee wetu. Aliyaona mambo yote mwanzo mpaka mwisho. Mzee wetu, kwa haya ambayo umeshuhudia hapa, ni yapi ambayo unaweza ukaona ukasema kwamba ilikufarijisha na ni yapi ambayo labda ilikupa shida baada ya kuyaona?
Kwa kweli mambo yanatufarijisha hapa ni mengi sana, ni makubwa sana. Jambo la kwanza, mufti wetu Bwana Salum Niyabagabo anatuonesha mambo ya manjonjo katika Komibu ya mwaka huu. Kwa hivyo tunawaombea na wengine ambao watakayekuja wafuate sera kama hizi, tutaendelea kwa sababu maendeleo yanaona. Leo tu hapa Bubanza tumejumuika na Waislamu wa hapa kwetu Bujumbura, Bujumbura ya Guse, Bujumbura pana, watu tumepata mambuzi alhamdulillah, tumepata diskuri yake nzuri sana ambayo ya kutupa hamasa kwa wamoja, kwa wamoja. Tukiwa wamoja Waislamu hatutoshindwa na kitu. Kama vile nyumba yetu pale inajengwa pale nyumba, ofisi ya Kiislamu, tukiwa wamoja ni siku mbili tunaimaliza na kuijenga inshallah.
Na mimi napenda tu malize kwa hamasa ya kuwapatia Waislamu kunako kuungana na mufti wetu wa Burundi katika jengo lile la Komebu, hamasa ya mwisho ili uweze kuwapa Waislamu.
Na hamasa ya mwisho ni kwamba tujiunge na kiongozi wetu, mufti wetu, tujiunge na kadhi wetu, tujiunge na Waislamu wote. Waislamu tuwe wamoja. Tukimwachia mufti atatepeta, hatoweza. Tukijiunga naye ataweza. Wakasema Waarabu al-ittihadi al-quwa, umoja ni nguvu. Wakasema Wafaransa union fait la force, umoja ni nguvu. Kwa hivyo sisi Waislamu nguvu zetu ni umoja. Kama tuna umoja maana yake hatuna nguvu. Hamasa kubwa kwa Waislamu wote wananipata hapa kwetu Burundi, tujiunge na mufti wetu, tumkumbatie, tutafika inshallah, tena tutapendeza inshallah.
Mashallah. Mashallah.
Takbir, takbir.
Shukrani sana. Nilikuwa na Sheikh Juma Kabuzi.
Na
Alikuwa hapa toka mwanzo mpaka hapa tunamaliza, na ndio tunafunga kipindi chetu kwa siku ya leo tukisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
barakatuh.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Rais TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, hapa ni Jabe. Tazama mandhari ya jengo letu, mashallah, ofisi kubwa la Komibu nchini Burundi. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Alhamdulillah, harakati hii unakavyoshuhudia ni yangu mimi na wewe. Kwa hivyo inabidi alhamdulillah, kenye kipo kabisa, kwanza tunakuomba comment, halafu share kidogo, subscribe kidogo, na ujikute pia katika wale ambao watakuwa kwanza kabisa kupata vitu vya Rais TV ambavyo mashallah vinatoka hapa Jabe. Hebu tazama, alhamdulillah, Waislamu watikia wito wingi kabisa, alhamdulillah tu. Allah awalipe kheri. Fuatilia moja kwa moja ili ujikute katika watu napata istifadati mina ndugu yako kutoka katika Rais TV Habba Sauda. Wassalamu alaikum wa minkum.